Dada Bole nimekuona. Kwanza habari ya saizi?
Safi za nyumbani.
Nyumbani salama kabisa.
Wazima?
Si wazima, si nyie hapo.
Basi hatujambo.
Hivi dada, yule Mr. Bize ndugu yenu kabisa au mmepewa nyongeza?
Mdogo wangu nimepewa nyongeza.
Kwa sababu dada, kitu alichonifanyia Mr. Bize, yaani kiukweli sijakipenda. Juzi kanipigia simu. Bwana Mudi, mwenzako mimi naumwa, nipo shamba. Kule lile shamba ambalo tumepakana nyinyi lile shamba lile. Unaona? Bwana mwenzako mimi naumwa, leo na siku ya tatu sijapata dawa. Unaona? Ndugu yangu anaumwa. Nikamwambia bwana mimi kwenye simu yangu nilikuwa na shilingi 10,000. Nikamtumia shilingi 10,000. Unaona? Nikamwambia chukua hiyo hela ufanye uende wapi? Hospitali ukapate dawa. Nimetoka shamba rudi nyumbani, nimefika nyumbani nikasema ngoja nikamwone ndugu yangu. Nafika pale, yes sijamuona, nimemkuta mke wake.
Sasa
Sawa.
jamaa ndo akawa ameniambia kwamba wewe unawaga unauza mikeka ama wewe mikeka kushinda ni uhakika yani.
Nimeshinda kazini na kushinda ipo na umepiga muda mwafaka kabisa.
Sasa mimi mwanangu nilikuwa nahitaji mwanangu, si unajua tena maisha yenyewe ndio hivyo tena. Kwa hiyo ni yangu hapa na mimi ninunue huo mkeka ikiwezekana na mimi nibutue mzigo yani nipate hela, si unajua tena. Sasa nilikuwa nataka nijue kwamba gharama huwa zinakuwaje, yani unauza huo mkeka shingapi yani?
Mikeka ipo na mikeka inauzwa kuanzia 350,000. Kodi zake zinaanza kuanzia 140.
Ndio.
Ukiweka kuanzia 25,000 unaweza kushinda kuanzia milioni 3 nao.
Basi sawa, haina shida. Kwa hiyo mfumo wa malipo wa kununua hiyo mikeka upoje?
Mfumo wa malipo, namba yangu ya malipo ndio hiyo ambayo tunataka kuwasiliana. Kwa muda wote wewe tuma hela kwenye hiyo namba, mimi nitakutengenezea mkeka wako, utakuwa vizuri kabisa na utafanyia kwenye maisha yako na utajutia kwenye hela yako ukinitumia.
Basi sawa, mimi nitafanya huo mpango niweze kupata hiyo hela nikutumie.
Basi una simu kubwa?
Simu kubwa sina.
Hebu fanya mchakato kwa simu kubwa, kwa sababu ukiwa na simu kubwa naweza nikakutumia mkeka kwenye simu kubwa ili mambo yote yaweze kuwa sawa.
Basi haina shida, mimi nitajitahidi nipate hiyo simu kubwa ili niweze kupata huo mkeka ndugu yangu.
Basi fanya hivyo ndugu yangu, kwa sababu simu ndogo inabadilisha maisha ya watu. Fanya hivyo.
Basi poa, haina noma, ngoja nifanye mchakato chap chap hapo sije nikachelewa muda huu.
Haina shida, haina shida.
Haya.
Nikamuuliza mke wake, shemeji huyu jamaa yuko wapi? Kaniambia bwana mbona kaondoka? Anaendeleaje? Kaniambia mbona haumwi? Unaona? Haumwi vipi wakati mimi kanipigia simu kasema anaumwa, kasema haumwi. Unaona? Sasa nashangaa huyu jamaa ana shida gani? Unaona? Hivi dada, tukishinda kuwasaidia tutaonekana sio wabaya kweli?
Nichukue shilingi ngapi?
Nilimgea shilingi 10,000.
Kakangu mimi nimekusikia. Mimi nitakutana naye nimuulize kama kweli hela yako atakurudishia, hata usijali.
Shida sio kunilipa. Sawa dada, mimi nilimsaidia kama ndugu yangu. Lakini kwa jinsi alivyonielekeza sio vile vitu ambavyo ananielekeza. Yeye angesema ukweli tu alikuwa na shida gani?
Basi mimi nitaongea naye. Wewe ukimwona usimfanye kitu chochote, mimi nitaongea naye kama hela itarudi.
Sawa, wewe muelekeze.
Aya, usimfanye kitu chochote, mimi nitakaa naye, nitaongea naye.
Mimi siwezi kumfanyia kitu chochote kile, siwezi kumfanyia kitu chochote. Wewe yani kuwa na amani. Ila sasa tutashindwa kusaidiana sisi vijana.
Hamna kakaangu, wala usijali, mimi nitakaa naye.
Mwambie ndugu yako. Mwambie Mr. Bize. Hii tabia sio nzuri.
Haya, haina shida.
Haya.
Kwa sikiza mwanangu ngaje. Jamaa ameshaongea naye kule. Yule jamaa anatembeza mkeka mmoja 350,000. Sasa mimi nataka nifanye kitu kimoja. Nataka niingie zangu hivi nikatafuta hela ile 350,000 ya kununulia mkeka ule, mimi naweka peke yangu, yani nailipa peke yangu. Sasa cha kufanya wewe katafuta kama 30,000 hivi, umeona? Alafu tukaweke stake pale, tupate nini? Tupate kubutua, tubutue mpunga mrefu. Au sio?
Vipi hapo? Vipi mwanangu?
Dogo vipi?
Fresh bro.
Ehe, sasa sikiliza, bora dogo naye kafika. Unajua issue kubwa ipoje? Kwamba hapa kuna mkeka mwanangu wa kununua. Umeona? Sababu jamaa unavyoona hapa jana kabutua kama milioni 3 naye. Kwa hiyo mimi nikabidi nimuombe mwanangu vipi tugea sisi connection tupate nini? Tupate huo mkeka. Kwa hiyo kanigia namba za yule jamaa.
Amen mwanangu.
Nishaongea naye. Kaniambia mkeka yeye 350,000 ndo anafanyaje? Anauza. Sasa nyote wadogo zangu sikilizeni. Mimi hapa ninachokifanya maana naenda kule hivi mazingira naenda kuseti kule hiyo 350,000 mimi nitatoa peke yangu.
Mume wangu, haya maisha mbona magumu sana.
Naam.
Wewe unaonaje haya maisha mume wangu?
Kweli mke wangu, maisha ni magumu sana. Ila usijali. Ipo siku mwenyewe utafurahi.
Yaani mume wangu, maisha magumu sana na hata sielewi.
Tunywe chai. Poa.
Oya, Roja, uko wapi Roja?
Nipo humu hapa.
Upo nyumbani mwanangu?
Yeah.
Ah, mwanangu ni ule mkeka jana mwanangu, bitiki mwanangu, bitiki nimeshinda mwanangu, nakuja na chombo chafu sio poa.
Chombo gani tena?
Ah, mwanangu pikipiki mwanangu, ujue mwanangu nimeshinda ule mkeka wa jana ule mwanangu nimeshinda.
Ah.
Eh, mwanangu. Wewe sio muda mrefu natokea hapo.
Basi poa, mimi nipo.
Hapo haina shida, natokea sio muda mwanangu.
Haya. Mandela huyo. Ananiambia amenunua pikipiki kwa pesa za kubeti.
Ona sasa mume wangu, wenzako wanabeti wanapata, wewe je?
Kwa hiyo tafuta 15,000 na wewe 15,000. Umeona? Ili tupate 30,000 tuweke stake. Ili tukija kubutua tunabutua mpunga wa maana. Au nyewe mnaonaje?
Hapo ipo fresh, haina noma.
Basi poa brother, taforce.
Hapo ipo fresh kabisa.
Au sio? Ehe, wewe nenda kafosi na wewe nenda kafosi.
Boss. Poa, yeye imeisha sema hata nakuja nilikuja na Kayunga sema ikapitia mara moja pale mkubwa wake amemtuma. Kwa hiyo tukimshirikisha yeye na ika fresh, maana yeye hawezi kutupinga mwanetu sana, si unajua.
Ah, sasa wewe fanya hivi, kamuelekeze issue. Kama atakubali maana yake wewe utakuwa 10,000, wewe 10,000 na yule 10,000.
Sema na
Ah, kwa maana watu watatu maana.
Ehe, watu watatu. Alafu mimi
sema navyomjua hawezi kupinga, maana yeye mwenyewe anafagilia sana mwanetu sana.
Basi poa, wataforce japo kwa wakati yenyewe ngumu wataforce kweli.
wenda kamwambie, alafu kama atakubali nipigie simu, akikataa nipigie simu ili nifanyaje? Ili nijue. Au sio?
Hapo haina noma, imeisha.
Basi hapa hatuna cha kupoteza. Nyinyi nendeni, ila hakikisheni saa 9 tukutane hapa ili fanyaje tuwai mzigo.
Ah, kwa maana leo hii game haya.
Leo uhakika, yani kesho hapa kila mtu.
Haya poa, haina noma.
Poa brother, haina noma. Siko tupite.
Basi poa, fanyeni hivyo, ngoja mgie jamaa simu yake.
Mke wangu, kubeti tena naona ni shauri.
Sasa wanayebeti sio watu. Ona sasa wenzako wanapata mapikipiki, magari, wewe upo tu. Kwa nini na wewe usijaribu?
Kuwa na subira mke wangu, maisha yaendi hivyo.
Ah, mimi nimeshachoka na maisha kama hayo.
Poa, niambie Kishala.
Kama baba unasikia?
Ehe.
Nikaomba nikutana naye yule familia anasema fresh.
Ah, akasema fresh eh?
Eh, uhakika.
Hapo basi cha kufanya hapo. Wewe chekecha 10,000, Kayunga 10,000 na Ngaja naye 10,000 hapo, au sio?
Hapo haina noma imeisha.
Ah, poa, usahau saa 9 kamili tukutane pale tufanye mazingira kila kitu fresh.
Ah, baridi baridi haina noma.
Ah, basi poa poa, tukutane baadaye.
Da mwanangu. Chombo ndio hii hapa wewe.
Kumbe kweli, mimi nikadhani unazingua.
Anazingua wapi? Mwenzio kashapata pikipiki. Ona sasa, ona kaa tu. Kwa nini na wewe usibeti?
Shemu. Usiseme hivyo. Yaani mpaka kufikia hapa nimeliwa sana.
Wewe ajui. Anesi kuna kula tu, ajui kama kuna kuliwa.
Sasa mimi ngoja niwahi kijiweni mwanangu. Si unajua tena? Leo nimechelewa sana. Ngoja niwahi zangu kijiweni. Najua mwanangu. Nikupe chochote kitu mwanangu. Ule uwe na shemeji. Hii hapa najua kitakusaidia mwanangu. Wewe damu yangu, damu yangu.
Poa, nashukuru sana ndugu yangu.
Eh mwanangu, mimi sasa hivi unaona tena kwenye kupandikiza hiyo. Hiyo kazi yenu mimi haka kibosi tu yani. Hapa tunatekenya tu mzee ta. Ah. Muona mwanangu chombo eh. Sasa shem. Baadaye bwana.
Ah, shemeji baadaye.
Mimi ngoja niwahi kazini.
Aya.
Wenzako wanapata pikipiki, wewe upo tu.
Oe, inakuwaje ndugu yangu?
Fresh.
Kama kawaida.
Kama kawaida.
Sasa mimi na uwanja wangu pale mwanangu maeneo, umeona? Kwa uwanja mimi nausukuma. Kwa hiyo kama upo fresh nini mwanangu nipatie salio mimi nikuachie.
Kweli hayo?
Uhakika mwanangu.
Taarifa ya kweli hiyo?
Uhakika.
Sio taarifa ya uongo?
Hamna.
Sio kuuzana vitu sio?
Kila kitu kipo hadi hati pale zipo mwanangu.
Hamna utata?
Hamna utata.
Kweli?
Kweli ushahidi si utakuwepo.
Kweli?
Leo twenzetu.
Basi fresh.
Twenzetu basi tukaucheki.